Hapa ni Uchumi Zone, karibu sana. Wakati serikali ikiendelea na jitihada za kukuza mazao ya kibiashara ikiwemo zao la korosho, wakulima wa zao hilo katika kata ya Nguruka wilaya ya Uvinza mkoani Kigoma hawana wenyewe elimu juu ya magonjwa yanayoshambulia zao hilo, hivyo kuzorotesha uendeshaji wa zao hilo. Taarifa ya Emmanuel Matinde hii hapa inaletwa kwako na Asia Matona.
Kilimo cha zao la korosho wilaya ya Uvinza kimeanza rasmi mwaka 2018 na kuwa moja kati ya mazao muhimu kwa wakazi wa wilaya hiyo, lakini magonjwa yanayoshambulia zao hilo yamekuwa kikwazo kwa wakulima wanaowekeza nguvu zao kama wanavyoeleza baadhi yao.
Baadhi ya magonjwa yanayotokea kwenye korosho kuto kuyatambua wakulima, na sababu kubwa ni elimu bado ni ndogo kwa wakulima. Elimu bado ni ndogo kuhusu korosho.
Hili linakuja kuwa mkombozi ukilinganisha na mazao yote yaliyowahi kulimwa hapa kwetu Nguruka, sababu kadri wataalamu wanavyotueleza na hesabu wanavyotupigia kwamba mkorosho utakapoanza kuvuna, tunavuna korosho tutauza, lakini yule mkorosho unaonyesha unavyoendelea kukua, nitakula mimi na mkorosho hautokufa, atakula mwanangu na mkorosho hautokufa, na atakula mjukuu wangu.
Idara ya kilimo wilayani Uvinza imeeleza mipango yake ya kutoa elimu kwa wakulima ili kupambana na wadudu na magonjwa kwenye zao la korosho.
Kama idara ya kilimo, kazi tunayoifanya ni kuwaelimisha wakulima wetu kulima kitaalamu, apande kwa nafasi zinazopendekezwa na sisi wataalamu.
Viongozi wote, iwe ni huku nchi kavu, iwe ni kule ziwa Tanganyika, wachukue tahadhari ya kudhibiti wageni kuingia ndani ya wilaya yetu ya Uvinza. Wageni hawa waelekezwe sehemu ya kufikia ni kule mkoani ili waweze kupata kuchekiwa kabla hawajachanganyikana na watu wengine.
Nayo taasisi ya Tuungane inayojishughulisha na uhifadhi wa mazingira imetoa miche 150 ya korosho kwa wakulima wilayani humo kama sehemu ya kuweka mkazo katika kilimo cha zao hilo.
Bila utaalamu, baada ya miaka 5 tunaweza tukaonyeshwa mashamba ambayo yamekuwa yametengeneza fedha kuwa ni historia tu ya jambo lililodhaniwa, lakini jambo hili sio la kudhaniwa. Tunafahamu wazi, tunaunga mkono juhudi za Mheshimiwa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa, kwa maana yeye anauimba wimbo huu kulikoni nafikiri wengi wa sisi wa Tanzania kwa mazao.
Muda wako pamoja na mimi umekuwa ni wa maana sana, na sasa kinachofuata ni Viwanjani. Utapelekwa upite salama, alafu kisha taarifa ya habari itakuwa inakwisha siku hii ya leo. Mungu yupo, anafanya, atatunusuru.
Undani wa taarifa za michezo huzifahamu. Kwa taarifa za michezo za kina zenye tija na za wakati huo huo, ungana na Viwanjani leo.